Ni kweli kama tulivyozungumza, tulipata tatizo la mzabuni kuleta baadhi ya kadi ambazo ziko chini ya kiwango, na taratibu za manunuzi zimefanyika na mpaka sasa hivi tumeshapata solution hiyo. Kwa hiyo unapoona kitambulisho kimefutika, kwa sababu wengine walikuwa wanachukua kitambulisho, ukifika jicho halipo au sikio halipo, unakirudisha kwenye ofisi ya wilaya, unaandika jina lako, una sign, unapata kitambulisho upya bure. Kwa hiyo tunatoa vitambulisho hivyo bure bila malipo yoyote. Sasa ngaje kaja shida ni moja, kwa sababu tunajua ni batch kutoka 2023 24. Sasa wengine wakaja, kuna mwingine mpaka ametupeleka mahakamani. Yeye alikuja alikuwa na kikalia kisha katika, anataka apewe bure, hapana. Na tunajua batch ni vya namna gani na vya aina gani. Kwa hiyo vyote ambavyo vinafutika ni kuna batch ya 2024 wa 10 ndio hiyo batch ambayo yote ndio maana unaona kama sasa hivi tulistopisha kuweza kutoa vitambulisho kwa sababu vyote vilikuwa vina shida na tulikuwa na process za manunuzi na mpaka tunapeleka mahakamani na hiyo supply. Kwa lakini sasa tunapozungumza hivi tumepata solution na tunafanya kazi usiku na mchana. Kabla tarehe 1 Watanzania tutakuwa wameshapata nani zao. Jingine mimi naomba leo tukae tu sawa bosi. Vitambulisho vya kwanza vilikuwa na expiry date, lakini baadaye nafikiri viongozi wenzangu waliopita pia walilitangaza hilo kwamba tuliondoa ukomo wa kitambulisho. Tuliondoa ukomo wa kitambulisho. Hata ukiona kwamba nani imenani pale bado kitambulisho kinafanya kazi. Lakini ukiona kwamba kinakukera hiyo expiry date, ukija unatupa tu ka 20K tu.